Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kama Wizkid asingekuwa mshikaji wangu, nadhani tayari ningekuwa nimekwisha kumpiga na kumjeruhi kwenye uso wake, ili mashabiki zake wa Twitter mfahamu ya kuwa mimi sio Davido, lakini namshukuru tu Mwenyezi Mungu ya kuwa najifahamu, najitambua na ninachofahamu hiki mnachokifanya sio yeye ambaye anakifanya. Hii ni kauli ya msanii Burna Boy kupitia Twitter alipokuwa akijibizana na mashabiki wa Wizkid, yani Wizkid FC kwenye mtandao huo, na hili lilikuja kutokana na moja ya tweet ambayo alikuwa tagged Boy Me. Alishare taarifa hii kupitia Twitter ambayo alikuwa akisema hivi: msanii wa kwanza kutokea Afrika kuwa certified kupitia wimbo wake Gold nchini Marekani ni Hugh Masekela. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1968, na kisha akaendelea kwa kusema msanii wa kwanza kuwa certified platinums nchini Marekani ni Wizkid mwaka 2021. Msanii wa kwanza kwa album yake kuwa certified gold nchini Marekani ni Wizkid mwaka 2022, akimaanisha Made in Lagos. Msanii wa kwanza kuspend zaidi ya wiki 70 kwenye chati ya kimuziki nchini Marekani ya Billboard, akamsema hapo ni Wizkid. Lakini pia nafasi ya sita hapo akasema kwamba msanii wa kwanza kuwa certified gold kupitia albamu yake kwenye mataifa makubwa kama Ufaransa, Spain, Netherlands pamoja na Switzerland ni Youssou N'Dour, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1994. Sasa hii ni statistics ambayo iliweka na shabiki huyu wa muziki, ambapo pia alimtag msanii Burna Boy na kusema kwamba history teacher here at the real history, na kumtag hapo msanii Burna Boy. Sasa kutokana na hii tagging, Burna Boy akaja kufanya collection ambapo alikuja kutweet na kuandika African Giant Album, akimaanisha album yake mwaka 2019 ilikuwa certified platinums kwa Netherlands, lakini gold kwa Uingereza, ikawa pia certified gold Uhispania, pia ikawa certified gold France, na akasema kwamba kuna mataifa mengine ambayo yataicertify album hii ambayo ilitoka mwaka 2019 na kuweka pia hashtag mbili Global Drum Project. Ilikuwa ni collaboration kati ya Mick Hart na kuwataja hapo watu wengine kama Jevon Hidalgo, Zakia Hussein, Sikio Adej, na kusema kwamba sio album ya Olodo FC, yani hapa Olodo FC akimaanisha mashabiki wa Wizkid L. Na haikuishia hapo, kukawa kuna mjibizano wa mashabiki mbalimbali ambao walikuwa inakuja kushusha tweet na yeye pia kuzijibu. Kwa mfano, kuna huyu jamaa anaitwa Mr Manager akasema kwamba siku zote huwezi kuacha kumzungumzia kabisa msanii Wizkid L, achana naye. Na hii ni kutokana tu na hiki kitendo ambacho kwenye ile statistics ambayo iliachwa na moja shabiki kuonekana kumpa nafasi zaidi Wizkid L, hasa upande wa mafanikio ya albums pamoja na kazi zake za kimuziki, upande wa certifications kuanzia gold mpaka platinums nje ya Afrika. Lakini Burna Boy pia amejitetea hapa kupitia African Giant ambayo yeye amedai kuwa imefanya vizuri kwenye mataifa makubwa kama Uhispania, Uingereza, Ufaransa na hata Netherlands, lakini pia kurusha dongo kwa mashabiki. Na hakuishia hapo, Burna Boy akaja kujitetea na kusema kwamba bro, umenitag kwenye taarifa yako and that's why nimeamua kufanya correction, yani ya kuwa ameamua kutolea maelezo juu ya kile ambacho kilikuwa kimetolewa kwenye ile statistic. Kuna jamaa hapa akaja kumjibu na kusema kwamba haujafanya correction yoyote, yani haujafanya masahisho yoyote, hauna album ambayo imekuwa certified zaidi ya msanii kutokea hapa Afrika, lakini akamtaja Youssou N'Dour kwamba ana hiyo rekodi, lakini pia kumnanga Burna Boy kwa kusema kuwa hana album yoyote ambayo imekuwa na mauzo makubwa sana kiulimwengu, lakini hii ni rekodi ambayo tayari imekwisha kuwekwa na Wizkid. Sasa kutokana na hizi attacking ambazo alikuwa akijibiwa na mashabiki hasa wa msanii Wizkid L, hii ndio kauli akaja nao sasa Burna Boy na kudai kuwa kama Wizkid asingekuwa mshikaji wake basi tayari angekuwa amekwisha kumpiga na kumjeruhi kwenye uso wake, ili tu mashabiki zake wafahamu ya kuwa yeye sio kama Davido, yani kumchukulia poa na kumcompare kwa mafanikio makubwa sana ambayo amekuwa nayo kwenye muziki nje ya Afrika kwa albums, lakini pia single na kubwa shows ambazo amekuwa akizifanya, na kusema kwamba anafahamu haya ambayo wanayafanya kama mashabiki tu, na yeye Wizkid mwenyewe hahusiki kabisa.